Unajua mpira wa Kitanzania ulivyo, siasa nyingi sana, na siasa za mpira ndio zinazotuondoa mpira wetu wa Tanzania. Huwezi leo ukamstafisha Chama, yaani ukiwa mwana Simba ukisema Chama hajafanya kitu au Chama sio mtu, sio kweli kwenye mpira wa Tanzania. Lazima mwamba wa Chama aheshimiwe, na Chama bado yuko vizuri sana, ila migogoro tu ya uongozi na wachezaji huwa wanatufisha vitu vingi kwenye mikataba yao, hatujui vitu vingi. Leo utaambiwa mchezaji ana utovu wa nidhamu, lakini uambiwi kafanya nini alichokifanya, mpaka anafungiwa, anasimamishwa, utangaziwi kafanya nini. Leo unaambiwa tu kasimamishwa kwa sababu ni mtovu wa nidhamu. Tangaza utovu wako wa nidhamu ni nini? Soma. Mimi naambia kweli, Simba akimwacha Chama hawezi kupata mtu mbadala kama Chama wa kuja kuziba ile pengo. Kwa sababu kila siku tunanunua wachezaji wa mauzo, sio wale tunaofanana nao. Chama ilikuwa kama tunu Simba kumpata. Kuna mtu aliondoka pale, marehemu Patrick Mafisango. Toka alipoondoka Mafisango hakupatikana mtu, ndio akapatikana Chama. Unaelewa? Zaidi ya Chama atakuja Benchika, atakuja nani? Tunanunua wachezaji wa mafungu. Chama tulipata tunu tu, wana Simba walipata tunu pale pale Simba Msimbazi. Waangalie Simba na Chama wamalize mgogoro wao, Chama aendelee kubaki Simba, atawapa manufaa. Mimi kwangu ni hayo.
Tuseme Chama anaweza akawa bora aondoke Chama au kocha. Tuseme Chama yuko juu zaidi ya kocha.
Sisemi bora Chama au Benchika bora. Simba waingie kwenye mfumo bora wa kuangalia wachezaji wanakuwa nao vipi kwenye mifumo ya mpira na makocha wao wako vipi kwenye. Unajua network ya mchezaji inapatikana kwa kocha. Network ya kocha inapatikana kwa mchezaji. Ili tuwe supporter lazima sisi tuheshimiane kwanza. Ukiona mchezaji mpaka anakuvunja heshima wewe kiongozi, ina maana wewe kiongozi pia ulianza kuvunja heshima. Sasa angalia mgogoro wenu mlianzia wapi. Usiangalie kwa sababu wewe ulivunja. Na mara nyingi tunaona sana anayemaliza kuliko anayeanza. Aitwe Chama naye aulizwe, kwa nini umefanya hiki? Bodi yao si ipo ya nani bwana? Kamati ya nidhamu si ipo Simba? Wakae wamwite Chama, wamwite na kiongozi waliopishana na Chama, wajue tatizo nini. Si kumtangaza Chama maovu yake, kwa sababu sasa hivi anaonekana Chama mzee. Chama sio mzee. Wamwache Chama aje upande wa pili.
Waone balaa lake.
Wamwache Chama aje upande wa pili.
Aone balaa lake.
Hayo ndio mazingira. Hata Misambo aliondoka hivyo. Simba alimstafisha Misambo mapema, hawezi kufunga. Kaja Yanga misimu miwili mfululizo, mfungaji bora. Baadaye wanashika vichwa wanalia. Ubinafsi, tuondoe ubinafsi. Viongozi wana madudu yao wa Simba na Yanga. Chama juzi tunaona wanatuua wa Tanzania. Watanzania tunaongoza goli moja, anaingia Chama tunalia. Inapiga kona, mtu anaingia nyavuni, anaitwa Daka, anatia nyavuni. Kaidaka kutoka kwa Chama. Leo unamkataje Chama? Simba waangalie ndoa yao na Chama. Wakimwacha, wallahi mimi nakwambia, wakimwacha hizi kati ya nyumbani na akimtia kwa juma la adhabu pale, watalia kila siku. Mimi nawaambia kweli, nimemaliza.
Unadhalilishwa na Makabila.